Thank you, Mr. Speaker. Okay, thank you, Mr. Speaker. Kwa majina mimi naitwa Kenyongo Mesheke. Kwanza mimi nataka kushukuru William Samoei Ruto. Nataka nisifu William Samoei Ruto. Na leo nikiwa nimesimama hapa Jacaranda.
Bwana songa songa.
Mr. Speaker, nasema hivi, songa na usikie. Hakuna kitu ya maana kama kuwa ndani ya serikali. Mimi nimesimama hapa nimesifu baba for 1 year, sijui 2 years for now. Sijaona manufaa pale kwetu. Saa hii kwa hii cabinet tuko na 12 CS out of 22. Nikiwa nimekaa hapa chini, Mr. Speaker, nikaona another executive order. Tumeongezewa Wakikuyu wengine wawili. Mwangi wa Iria akapewa procurement. Peter Kenneth akaingia KEBS. Alafu uniambie mimi mjinga nikuje hapa nitusi Ruto wakati Mutahi Kagwe saa hii ni CS wa agriculture, yenye kuna mtu alisimama hapa juzi akasema ati yeye ana support vaccination ya ng'ombe ya watu wa Mount Kenya.
Kwisha wewe. Kwisha wewe.
Unadhani Mutahi Kagwe atakuja pale na hiyo ujinga? Si atakataa? So mimi, Mr. Speaker, from now henceforth, mimi wacha ni support William Samoei Ruto. Kitu ya maana ni hii. Mr. Speaker, umekuja umesema barabara imeanza. Kama William Samoei Ruto anaweza leta barabara Jacaranda, na nyinyi wenyewe hamsupport William Samoei Ruto, hebu
Clip yake inakuanga 6, inakuanga kama imeenda mingi ni 20. 20 views. Ya ule.
Yule jamaa
Eh, ananga point.
jiulize sisi wa Kikuyu ambao tuna support Ruto. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua hivi. Nimeona kuna negotiation between Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto.
Sasa anaenda ku lose.
It is high time sisi wa Kikuyu, wakati sisi nataka kumkumbuke juzi tu watu wa Nyanza, wakati mlipata CS watatu, mmetupush, mmetupiga sana mkituambia sisi tuko opposition.
The more you ukienda pande ya government wewe una lose.
Wengine wakasimama kwa hii floor wakasema ati Mkikuyu opposition for 50 years. My friend, Mkikuyu namba yake na hii population ya Mkikuyu na watu wa Mount Kenya watakaje opposition ati mtu wa ODM ama amepata slot tatu anakuja anatoa Mkikuyu kwa cabinet. Na nataka kuambia Robert Alai hivi. Saa hizi hata naona una post na Kijaruo kwa social media zako. Umetusi watu wa mlima, umesema ati ni ukabila. Lakini kwa siasa wacha niwaambie kitu moja. Kuna politics is all about interest. Kama utaleta interest yako kwa government, hakuna haja ya kutafuta serikali. Wakati Raila Amolo Odinga yeye alitafuta kiti na akakosa, aliingia kwa serikali ambayo aliita Badia. Nasema hivi, wakati Raila Amolo Odinga alitafuta kiti na ametumia watu wake wa Nyanza, amekosa kiti. Siasa ni interest. Baba angeingia serikali, aliingia serikali akatuambia ametafutia William Samoei Ruto kitu inaitwa expert.
Kwisha wewe. Ne. I don't think Raila kwisha wewe.
Akasema baba akajigamba akasema aliona serikali ya William Samoei Ruto imefikia, ameletea expert.
Kwisha wewe. I don't think Raila kwisha wewe. Majalo kwisha wewe. I think it's Majalo kwisha nyinyi.
Nikasikia mwingine hapo kwa Ifro anauliza Joho na ile masomo yake duni ama shara education anajuaje mambo ya mining?
Wewe acha kuongea kwa tajiri yangu.
Kwisha wewe.
Sasa kama mtu kama Joho ni expert, sasa kama Joho ni expert wa ODM, wacheni na Uhuru Kenyatta kabisa.
Eh.
Na mimi nataka kuomba William Uhuru Kenyatta,
Wewe una echo, nini mbaya?
nilisimama hapo kwa Ifro nikasema Uhuru Kenyatta amefanya vibaya, lakini kwa sababu ya ujinga yangu ama kwa sababu ya uerevu wangu sikujua ni nini Uhuru Kenyatta aliendea pale. Wakati ule umeleta Mutahi Kagwe, and for your information before nisahau Mr.
Ah? Obuche. Where?
Speaker,
Oh.
kama Mutahi Kagwe atakuwa akienda bunge atapita bunge na ikuwe CS, atakuwa the only CS ama minister kwa historia ya Kenya as per now.
Ado penjora. Uonangi hata mzee. Ai, jam.
Ameserve 3 government. Hata Raila Amolo Odinga amekuwa minister kwa serikali moja tu. Mutahi Kagwe amekuwa CA minister ICT kwa Kibaki.
Amekuwa wa health.
Amezaliwa juzi, amezaliwa juzi, achana tu na yeye.
Nasema hivi Mr. Speaker, nikirudia. Mutahi Kagwe amekuwa minister three, hakuna mtu Kenya hii asinaongea amekuwa minister katika government tatu. Amevunja nani mwingine? Kuja hapo ulete hapa. Amekuwa minister wa ICT.
Raila Odinga.
Akatuletea kitu inaitwa bana, kidogo tu nimalizie. Mutahi Kagwe alituletea kitu inaitwa optic fiber pale Indian Ocean. Akakuwa minister wa health, akatuletea COVID. Ikaisha. Sasa hii inakuja katika agriculture. Lazima tufanye kitu inaitwa revolution kwa agriculture. So namalizia nikisema hivi. Nataka niambie watu wetu wa mlima hivi. It is high time now. Hii serikali tuisupport 100%.
Ah, bwana.
Hakuna vile tutaachilia serikali tulichagua.
Unatumia Raila Odinga kama condom alafu unasema tu support.
Hii serikali lazima imalize 10 years. Cha muhimu ni kuwa William Samoei Ruto lazima usikize watu, na sisi tulio tukusupport 2027. Asante.